Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, ni furaha yetu kubwa kukukaribisha tena katika Fizi Empire Television kwa taarifa zetu za wiki. Tunafurahi kukufikia tukiwa moja kwa moja kutoka mjini Baraka katika eneo la Farafani Fizi kule Kivu Kusini ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunajua unatusubiri kwa hamu kupata taarifa zetu za wiki hii. Tupo tayari kukuletea taarifa zote muhimu na za kuaminika kutoka katika eneo hili na maeneo mengine tunayoyashughulikia. Haya ni makala kuhusu hotuba ya Rais Tshisekedi mbele ya Muungano Mtakatifu. Makala hii inatoa muhtasari wa ujumbe muhimu aliotoa rais kwa viongozi wa muungano huo. Hii hapa ni majibu kamili na yenye taarifa zote muhimu kutoka kwenye makala hiyo. Muhtasari wa hotuba ya Rais Tshisekedi kwa Muungano Mtakatifu. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, Felix Tshisekedi alikutana na viongozi wa Muungano Mtakatifu ambao ni muungano wa vyama vinavyotawala mnamo Jumamosi, Februari 22. Katika mkutano huu muhimu, Rais Tshisekedi alitoa hotuba iliyozingatia mambo makuu yafuatayo. Moja, wito wa umoja wa kitaifa na uhamasishaji. Rais Tshisekedi alitoa wito mkubwa wa umoja na uhamasishaji kwa Wakongo wote. Alisisitiza umuhimu wa kuungana kukabiliana na changamoto za kiusalama na kisiasa ambazo nchi inakabiliana nazo. Mbili, kukataa kukengeushwa na migawanyiko. Alionya vikali dhidi ya kujiruhusu kukengeushwa au kudhoofishwa na mambo yanayoweza kugawanya taifa. Ugomo wa ndani, alikemea migogoro na ugomvi wa ndani miongoni mwa Wakongo, akisisitiza kuwa umoja ni muhimu zaidi. Giliba za nje, mstari wa alionya dhidi ya hila na njama kutoka kwa maadui wa nje wanaotaka kuidhoofisha Kongo. Hisia za kikabila, alikataa kabisa ukabila na migawanyiko inayotokana na misingi ya kikabila, akitaka Wakongo wote wawe kitu kimoja. Rais alisisitiza kuwa nguvu kuu ya Kongo inatoka kwa watu wake. Alisema, nguvu zetu zinabaki kuwa watu wa Kongo ambao wamesimama na wamedhamiria, akionyesha imani yake katika uwezo wa Wakongo kushinda changamoto zozote wakiwa wameungana. Tatu, ushindi wa diplomasia na tahadhari. Ushindi wa kidiplomasia. Rais Tshisekedi alikaribisha kwa furaha shinikizo la kimataifa dhidi ya Rwanda, hasa azimio lililopitishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Azimio hili linataka Rwanda iache kuunga mkono waasi wa M23 na kuondoa wanajeshi wake kutoka mashariki mwa DRC. Tahadhari ni muhimu. Hata hivyo, rais alionya dhidi ya kujisahau na kujiona tumeshinda tayari. Alisisitiza kuwa ingawa kuna ushindi wa kidiplomasia, adui bado yupo na anataka kuendelea kupora rasilimali za Kongo. Aliongeza kuwa mapambano bado yanaendelea na ni lazima Wakongo wabaki macho na wenye bidii. Nne, pongezi kwa jeshi la Kongo FARDC. Rais Tshisekedi alitoa pongezi za dhati na za juu kwa wanajeshi wa FARDC ambao wanapambana mashariki mwa nchi dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Alieleza fahari yake kwa jeshi hata kama wamepata hasara katika baadhi ya mapambano. Kukiri usaliti wa ndani na ahadi ya jeshi bora. Mstari wa rais alikiri kuwepo kwa usaliti wa ndani, lakini aliahidi kujenga jeshi la Kongo lenye weledi na linaloungwa mkono vya kutosha. Hii inaonyesha azma yake ya kuimarisha jeshi la Kongo ili liweze kulinda nchi yake vizuri zaidi. Tano, wito wa uhamasishaji wa jumla kutetea nchi. Rais Tshisekedi alitoa wito wa wazi na wa moja kwa moja wa uhamasishaji wa jumla wa wananchi wote wa Kongo ili kuungana na kulinda nchi yao. Alisema, washambuliaji wetu hawana nguvu kuliko sisi. Hebu tuhamasishe, tutetee nchi, tuungane kumkabili adui. Hii ni wito wa uzalendo na umoja wa kitaifa katika kukabiliana na tishio la usalama. Muktadha wa mkutano. Mkutano huu muhimu kati ya Rais Tshisekedi na viongozi wa Muungano Mtakatifu unafanyika katika kipindi ambacho DRC inakabiliwa na mzozo mkubwa wa kiusalama mashariki mwa nchi. Waasi wa Umepewa ni 23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wamekuwa wakiongeza maeneo wanayodhibiti katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini na kuleta wasiwasi mkubwa kuhusu usalama na utulivu wa nchi. Kwa kumalizia, hotuba ya Rais Tshisekedi kwa Muungano Mtakatifu ilikuwa ujumbe wa umoja, tahadhari na uhamasishaji. Alitoa wito kwa Wakongo kuungana na kukataa migawanyiko, kuwa macho dhidi ya maadui wa ndani na nje, na kuhamasika kutetea nchi yao katika kipindi hiki kigumu. Ujumbe wake ulikuwa wa matumaini lakini pia wa tahadhari, ukisisitiza kuwa mapambano bado yanaendelea na ni lazima Kongo iendelee kuwa imara na yenye umoja. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio kwa kauli moja likiitaka Rwanda kusitisha msaada wowote kwa waasi wa M23 na waasi hao kusitisha mashambulizi yao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Azimio hili linakuja wakati wa wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa mapigano na athari zake za kibinadamu. Mambo makuu ya azimio la Baraza la Usalama: kusitisha mashambulizi na kuondoa vikosi. Mstari wa Baraza la Usalama linataka waasi wa M23 wakomeshe uhasama mara moja na kujiondoa kutoka maeneo yote wanayoyadhibiti. Pia linataka Rwanda ikome kuunga mkono M23 na kuondoa vikosi vyake kutoka DRC bila masharti. Kulaani vitendo vya M23. Mstari wa baraza hilo linakemea vikali kitendo cha M23 kuteka miji ya Goma na Bukavu na viwanja vyao vya ndege. Linataka waasi 23 kusambaratisha tawala haramu sambamba walizoziweka katika maeneo wanayoyadhibiti. Juhudi za kikanda. Mstari wa baraza linakaribisha juhudi za Umoja wa Afrika AU, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC katika kutafuta suluhu ya amani na kusimamisha mapigano. Linapendekeza ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO uweze kushiriki katika utekelezaji na ufuatiliaji wa makubaliano ya baadaye. Mazungumzo ya kidiplomasia. Mstari wa baraza linatoa wito kwa DRC na Rwanda kuanzisha tena mazungumzo ya kidiplomasia kupitia mifumo ya Luanda na Nairobi ambayo inalenga kutatua mzozo kati ya nchi hizo na ndani ya DRC yenyewe. Kulaani msaada kwa FDLR. Mstari wa baraza pia linalaani uungwaji mkono unaodaiwa kutolewa na jeshi la DRC kwa kundi la FDLR, Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, na linataka hatua zichukuliwe kuliondoa kundi hilo. Hatua zaidi. Mstari wa baraza linasema liko tayari kuchukua hatua zaidi dhidi ya wale wote wanaochangia kuendeleza mzozo mashariki mwa DRC. Hii inaashiria uwezekano wa vikwazo kwa pande zinazokiuka azimio hilo. Rasilimali asili na uwazi. Mstari wa baraza linakemea unyonyaji haramu na usafirishaji haramu wa rasilimali asili mashariki mwa DRC. Linatoa wito wa kuzuia uwekaji lebo haramu na kuhakikisha uwazi katika biashara ya madini. Linazitaka kampuni za madini kutekeleza utaratibu wa utoaji vyeti wa kikanda wa mkutano wa kimataifa wa ukanda wa maziwa makuu. Njia za kibinadamu. Mstari wa baraza linatoa wito kwa pande zote kufungua haraka njia za muda za kibinadamu katika Kivu Kaskazini na Kusini, ikiwa ni pamoja na ufunguzi wa uwanja wa ndege wa Goma na vituo vya kuvuka mpaka ili kurahisisha usaidizi kwa raia. Ulinzi wa MONUSCO. Baraza linasisitiza kwamba hatua zozote za kuzuia MONUSCO kutekeleza wajibu wake hazitavumiliwa na linataka pande zinazozozana kusitisha uhasama dhidi ya walinda amani. Kwa muhtasari, azimio hili la Baraza la Usalama ni hatua muhimu ya kimataifa inayolenga kusitisha mapigano mashariki mwa DRC na kupunguza mvutano kati ya DRC na Rwanda. Linaweka wazi matakwa ya jumuiya ya kimataifa kwa pande zote zinazohusika na linatoa wito wa kusitisha uhasama, kuheshimu sheria za kimataifa na kutafuta suluhu ya amani kupitia mazungumzo. Ufanisi wa azimio hili utategemea utekelezaji wake na ushirikiano wa pande zote husika. Mgogoro wa wakimbizi wa Kongo nchini Burundi. Wimbi kubwa la wakimbizi, takribani Wakongo 10,000 wamekimbilia Burundi tangu Februari 14. Sababu kubwa ni hofu ya kuuawa na waasi wa M23 AFC ambao wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Waasi hawa walijaribu kuteka mji wa Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini. Mwingilio wa wakimbizi Wakongo hawa wanaingia Burundi kwa njia kuu mbili. Mpaka rasmi wa Gatumba, mstari wa huu ni mpaka unaotambulika na serikali. Mvuko wa mto Rusizi, mstari wa wakimbizi wengi wanavuka mto huu katika mikoa ya Bubanza na Cibitoke, maeneo ambayo ni rahisi kuvuka lakini si rasmi. Vituo vya mapokezi na utambuzi, mstari wa serikali ya Burundi imeweka vituo maalum vya kuwapokea na kuwahudumia wakimbizi. Gihanga mkoani Bubanza. Hiki ni kituo kikubwa ambacho kinatumika kuwapokea wakimbizi wanaoingia kupitia Bubanza. Cibitoke mkoani Cibitoke. Kituo hiki kinahudumia wale wanaovuka mto Rusizi katika mkoa wa Cibitoke. Katika vituo hivi, wakimbizi hupitia utambuzi na kupangwa kulingana na mahitaji yao maalum. Hii ni pamoja na kutenganisha wanajeshi, raia, wagonjwa, watoto na makundi mengine yanayohitaji huduma tofauti. Ushirikiano na UNHCR. Mstari wa serikali ya Burundi inafanya kazi kwa karibu sana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Ushirikiano huu ni muhimu katika kuhakikisha kuwa wakimbizi wanapata huduma muhimu kama malazi, chakula, matibabu na ulinzi. Hali mbaya katika mji wa Bukavu, mstari wa Bihaya. Maisha yamevurugika kabisa. Mstari wa Bukavu, mji ambao umeathiriwa na jaribio la waasi, bado haujarudi katika hali ya kawaida. Maisha ya watu yameingia katika msukosuko mkubwa tangu Ijumaa iliyopita. Shughuli zimesimama, mji umepooza, shughuli zote za kibiashara, kiuchumi na kijamii zimekwama. Hakuna shughuli zinazoendelea. Uporaji mkubwa. Mstari wa baada ya vikosi vya wanajeshi wa Kongo kuondoka katika mji huo, kulikuwa na wimbi kubwa la uporaji. Hii ilitokea wakati waasi walipokuwa wamepiga kambi eneo la Kavumu, karibu na Bukavu. Mji tupu na usio na shughuli. Siku ya Jumatatu, Bukavu ilionekana kama jiji lililoachwa. Hakuna watu wengi mitaani na hakuna biashara au shughuli za kawaida zinazoendelea. Maduka yamefungwa na kuporwa. Maduka mengi yamefungwa kabisa, huku mengine yakiharibiwa na kuporwa. Milango ya maduka yaliyoporwa imeachwa wazi. Mazingira machafu na takataka. Mstari wa jiji limekuwa chafu sana. Mitaani imejaa takataka, uchafu na mabaki ya bidhaa zilizoporwa. Wakazi wamejificha nyumbani. Wakazi wengi wa Bukavu wamejifungia ndani ya nyumba zao kwa hofu ya usalama wao. Wanaogopa kutoka nje kutokana na hali ya vurugu na uporaji. Shule zimefungwa, shughuli za elimu zimeathirika pia. Shule hazijafungua milango yake na wanafunzi hawaendi shule. Usafiri mdogo sana. Usafiri wa umma umepungua sana. Ni teksi na pikipiki chache tu ndizo zilizokuwa zikionekana mwanzoni mwa wiki, zikionyesha shughuli chache sana za usafiri. Serikali ya Kongo yaituhumu Rwanda na kutoa wito wa umoja. Shutuma kwa Rwanda. Mstari wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linatoa ombi la dola milioni 40 ili kusaidia raia wanaokimbia ghasia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ombi hili linakuja wakati waasi wa M23 wakiendelea na harakati zao katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini na kusababisha watu wengi kuyahama makazi yao. Hali ya ukimbizi na mahitaji. Ombi la UNHCR. Shirika linahitaji dola milioni 40 kusaidia watu waliokimbia makazi yao katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini pamoja na wale wanaokimbilia nchi jirani. Kuzorota kwa hali Burundi. Mapigano mashariki mwa DRC yamesababisha kuzorota kwa hali ya kibinadamu katika nchi jirani ya Burundi. Timu za UNHCR zinaripoti kuongezeka kwa idadi ya wakimbizi wanaowasili kila siku kwenye mpaka wa kaskazini magharibi mwa Burundi kutoka DRC. Idadi kubwa ya wanaowasili siku ya Jumatano Februari 19 pekee, zaidi ya watu 9,000 walifika Burundi. Tangu mwanzo wa mwezi, zaidi ya raia 40,000 wa Kongo, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wamewasili Burundi. Idadi hii inaweza kuongezeka zaidi uhasama ukiendelea kuelekea mji wa Uvira karibu na mpaka na Burundi. Wakimbizi wa ndani tena, mstari wa wengi wa wanaowasili ni Wakongo ambao tayari walikuwa wakimbizi wa ndani kutokana na migogoro ya awali. Sasa wanalazimika kuhama tena kutokana na mapigano mapya. Wengine wanatoka mbali kama Goma, mamia ya kilomita kaskazini. Idadi ya watoto inatia wasiwasi. Mstari wa UNHCR imebaini idadi inayotia wasiwasi ya watoto miongoni mwa wanaowasili. Wengi wa watoto hawa hawajasindikizwa au wametenganishwa na familia zao wakati wa kukimbia. Hali mbaya ya wakimbizi. Wakimbizi wanaelezea kukimbia mapigano makali na milio ya risasi. Wengi wao wanasema hawakuwa na chakula cha kutosha na hawakuweza kuendelea kubaki katika makazi yao kutokana na ukosefu wa usalama na mahitaji ya msingi. Njia za kukimbilia Burundi. Mstari wa idadi kubwa ya watu wanaendelea kuwasili Burundi kupitia vivuko visivyo rasmi, ikiwa ni pamoja na kuvuka mto Rusizi katika wilaya za Rugombo na Buganda. Wakimbizi wengi wanatumia boti za muda kuvuka mto huu, jambo linalohatarisha maisha yao. Wito wa EU NHCR MSU. Brigitte Mukanga Eno, mwakilishi wa UNHCR nchini Burundi, alieleza wasiwasi wake kutoka Bujumbura Ijumaa, Februari 21, wakati wa mkutano wa waandishi wa habari wa Umoja wa Mataifa mjini Geneva. Alisisitiza kuwa hali ni hechi ya wasiwasi na idadi ya watu wanaohitaji msaada inaongezeka kwa kasi. UNHCR inahitaji fedha hizi ili kuweza kutoa msaada wa kibinadamu kwa wakimbizi hawa, ikiwa ni pamoja na malazi, chakula, maji safi, huduma za afya na ulinzi. Kwa muhtasari, hali mashariki mwa DRC ni mbaya na inazidi kuzorota. Mapigano yanayoendelea yanasababisha uhamaji mkubwa wa watu ndani ya DRC na katika nchi jirani ya Burundi. UNHCR inahitaji msaada wa haraka wa kifedha ili kuweza kuwahudumia wakimbizi hawa na kukabiliana na hali hii ya kibinadamu inayozidi kuwa mbaya. Ombi la dola milioni 40. Habari ndugu, makala haya yanaripoti kuhusu mkutano muhimu uliofanyika mjini Bunia, mkoa wa Ituri, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, kati ya mkuu wa majeshi ya nchi kavu wa FARDC jeshi la Kongo, Jenerali Ndaywel, na maafisa wakuu wa jeshi la Uganda, UPDF. Mkutano huu umekuja wakati ambapo UPDF imeimarisha uwepo wake Bunia, ikiwa ni mji mkuu wa mkoa wa Ituri. Mambo muhimu yaliyoainishwa katika makala. Lengo la mkutano mstari wa mstari wa mstari wa peao neno siri unalenga kuratibu operesheni za kijeshi za pamoja kati ya FARDC na UPDF. Operesheni hizi ni sehemu ya makubaliano yaliyofikiwa kati ya DRC na Uganda zaidi ya miaka 3 iliyopita. Lengo kuu la makubaliano haya ni kuwasaka waasi wa ADF, Allied Democratic Forces, kundi la waasi lenye asili ya Uganda lakini linahusika na machafuko mashariki mwa DRC. Kuimarishwa kwa uwepo wa UPDF mstari wa tangu Jumatatu iliyopita, zaidi ya wanajeshi 750 wa Uganda wamewasili Bunia wakisindikizwa na magari ya kivita. Wanajeshi hawa wamepangiwa katika kambi ya jeshi la FARDC huko Rwampara, nje kidogo ya mji wa Bunia. Hii inaashiria kuongezeka kwa ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi hizi mbili. Makubaliano ya Operesheni Shujaa. Makala inataja makubaliano ya mwaka 2021 kati ya Kinshasa, serikali ya DRC na Kampala, serikali ya Uganda, ambayo yanatoa mwongozo wa operesheni za pamoja dhidi ya waasi wa ADF. Operesheni hii inajulikana kama Operesheni Shujaa. Kuwasili kwa wanajeshi wa Uganda ni utekelezaji wa makubaliano haya. Uwezekano wa operesheni kupanuka mstari wa ingawa lengo rasmi ni kupambana na ADF, vyanzo kutoka jeshi la Uganda vimeashiria uwezekano kwamba vikosi hivi vya Uganda vinaweza pia kufanya operesheni dhidi ya makundi mengine ya waasi wenye silaha kutoka Kongo. Hii inatajwa hasa kutokana na kuongezeka kwa mapigano kati ya wanamgambo wa Codeco na Zaire katika eneo hilo. Onyo la mkuu wa majeshi wa Uganda. Wiki iliyopita, mkuu wa majeshi wa Uganda alitoa onyo kupitia mitandao ya kijamii akitishia kuchukua hatua dhidi ya makundi ya waasi wa Kongo yanayofanya shughuli zao Bunia. Hii inaonyesha wasiwasi wa Uganda kuhusu usalama katika eneo hilo na uwezekano wa kujihusisha zaidi katika mapambano dhidi ya makundi mbalimbali. Hofu ya raia na vita vya pili vya Kongo. Hali hii imeanza kuleta hofu miongoni mwa raia wa DRC. Wana wasiwasi kuhusu uwezekano wa kutokea vita vya pili vya Kongo. Hii ni kutokana na kumbukumbu za vita vya kwanza vya Kongo, ambapo Rwanda na Uganda zilipigana nchini DRC kupitia makundi tofauti ya waasi. Uwepo wa majeshi ya kigeni na uwezekano wa operesheni kupanuka unazidisha hofu hii. Uhakikisho kutoka kwa mashirika ya kiraia mstari wa mstari wa mstari wa mratibu wa mashirika ya kiraia katika mkoa wa Ituri, Dieudonné Losa, anathibitisha kwamba kuwasili kwa askari wa Uganda si uamuzi wa upande mmoja wa Uganda, bali ni jambo lililokubaliwa na serikali ya DRC. Hii inajaribu kupunguza wasiwasi fulani, lakini bado haiondoi hofu kabisa kuhusu hali ya usalama na uhuru wa DRC. Kwa muhtasari, makala hii inafichua ushirikiano unaoendelea kati ya jeshi la DRC na Uganda katika kukabiliana na waasi mashariki mwa DRC, hasa ADF. Ingawa lengo rasmi ni kupambana na ADF, kuna dalili za uwezekano wa operesheni hizi kupanuka na kuhusisha makundi mengine ya waasi wa Kongo. Hali hii inazua wasiwasi mkubwa miongoni mwa raia kuhusu uhuru wa DRC na uwezekano wa kurudiwa kwa machafuko makubwa kama vita vya pili vya Kongo. Ushirikiano huu unathibitishwa na pande zote mbili, lakini hofu ya raia bado ni kubwa kutokana na historia ya migogoro katika eneo hilo.
Makala unayotupatia inahusu tukio muhimu katika eneo la Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, yaani kuuawa kwa kiongozi wa wanamgambo mashuhuri anayejulikana kama Makanika. Hebu tuchambue habari hii kwa kina ili uweze kuielewa vizuri zaidi. Nani aliyekufa na lini? Kiongozi wa wanamgambo aliyeuawa ni Makanika ambaye jina lake halisi ni Michel Rukunda. Alikuwa mmoja wa wababe wa vita wakuu katika nyanda za juu za Fizi na Minembwe, eneo la Kivu Kusini. Aliuawa siku ya Jumatano, Februari 19. Jinsi alivyouawa. Makanika aliuawa wakati wa mashambulizi ya angani yaliyofanywa na jeshi la Kongo. Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama, aliuawa pamoja na washirika wake wa karibu.
Kundi lake la wanamgambo, Twirwaneho.
Makanika alikuwa kiongozi wa kundi linaloitwa Twirwaneho. Twirwaneho ni nani? Jina hili linamaanisha tujitetee katika lugha ya Kibanyamulenge.
Kuhusu Twirwaneho na Banyamulenge.
Banyamulenge ni jamii ndogo ya wachache huko Kivu Kusini, mashariki mwa DRC. Wao hukumbwa na mashambulizi kwa sababu ya kabila lao. Twirwaneho ilianzishwa mwanzoni mwa miaka ya 2010 kama jibu la kujilinda kwa jamii ya Banyamulenge kutokana na migogoro na mahitaji ya usalama ndani ya jamii yao. Makala inabainisha kwamba makundi ya kujilinda si jambo geni katika eneo hilo na kwamba desturi za kujilinda za Banyamulenge zilianza zamani, hata zikihusishwa na kampeni za Rwandan Patriotic Front RPF mwishoni mwa miaka ya 1980. Wapiganaji waliofunzwa na RPF baadaye walijiunga na makundi mbalimbali yenye silaha wakati wa vita viwili vya Kongo, na Twirwaneho ni mojawapo ya makundi hayo.
Makanika, kiongozi wa Twirwaneho.
Michel Makanika Rukunda alikuwa kiongozi wa Twirwaneho. Kabla ya kuasi, alihudumu katika jeshi la taifa la Kongo. Aliasi mwaka 2019 na kubadilisha Twirwaneho kuwa kikosi cha kijeshi kilichoratibiwa. Kundi hili linajulikana kimataifa na lina uwezo wa kufadhili vita. Hata hivyo, Makanika pia anashutumiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu na amewekwa kwenye orodha ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya. Madai dhidi ya Twirwaneho na ushawishi wake. Ukiukaji wa haki za binadamu. Twirwaneho inashutumiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu. Ushirikiano na M23. Ripoti ya kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa inadokeza ushirikiano kati ya Twirwaneho na kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda. Dharau na utata. Twirwaneho imekuwa alama ya dharau kwa baadhi ya watu, hasa wale wanaowaona Watutsi ambao Banyamulenge wanahusishwa nao kama wavamizi wa kigeni. Ingawa jukumu lake katika siasa za kitaifa ni dogo, kundi hilo lina ushawishi mkubwa katika eneo lake. Muktadha wa kuuawa kwa Makanika. Kuuawa huku kunatokea baada ya mashambulizi kadhaa ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC dhidi ya kundi lake. Mwezi Januari uliopita, wanachama sita wa kundi la Makanika waliuawa na wengine wanane kujeruhiwa katika shambulio la FARDC katika eneo la Minembwe. Matukio mengine yaliyotajwa kwenye makala: wapiganaji 15 waliojitenga na Twirwaneho waliwasilishwa kwa umma huko Uvira. Raia tano, watoto chini ya miaka 18, walikimbia kundi la Makanika kutokana na mbinu za kuajiri. Hawa watoto walitoka Kalingi, eneo karibu na Minembwe. Kwa muhtasari, kuuawa kwa Makanika ni pigo kubwa kwa kundi la Twirwaneho na ni hatua muhimu katika juhudi za jeshi la Kongo za kukabiliana na makundi yenye silaha katika eneo la Fizi. Tukio hili linatokea katika muktadha wa migogoro ya muda mrefu na changamoto za kiusalama katika Kivu Kusini, ambako makundi ya wanamgambo, masuala ya kikabila na madai ya ukiukaji wa haki za binadamu vinachangia hali tete. Kifo cha kiongozi huyu kinaweza kuleta mabadiliko katika usawa wa nguvu katika eneo hilo, ingawa matokeo yake kamili bado hayajajulikana. Natumai uchambuzi huu umekusaidia kuelewa vizuri habari hii. Ikiwa una maswali zaidi, usisite kuuliza. Asante sana kwako pia. Ni furaha yetu kubwa kuona kwamba umekuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za wiki. Tunashukuru kwa kuendelea kutuunga mkono na kutuchagua sisi, Fizi Empire Television, kama kisima chako cha habari na burudani. Tunafurahi kuwa unatumia mitandao yetu ya kijamii ili kuendelea kupata habari na burudani kutoka kwetu. Tunakukaribisha sana kutembelea kurasa zetu hizi na kuwa sehemu ya familia yetu ya Fizi Empire Television kwenye mitandao ya kijamii. Usisite kuacha maoni yako, kushiriki video zetu na kuwakaribisha marafiki zako pia. Endelea kuwa nasi kwa habari na burudani zaidi kutoka Fizi Empire Television.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.